Asha mwanadamu, kwanza alikuwa mwanadamu kamili. Mwanadamu maana yake ni mtu mwenye utu, mtu mwenye huruma, mtu mwenye imani. Kwa hiyo Asha alikuwa mwanadamu. Ukitaka kwanza kumzungumza Asha ni mwanadamu. Lakini Asha ni mtu msamehevu sana, hana nongwa. Lakini mimi binafsi ukiniambia Asha ni mfano wa aina ya viongozi tunaopaswa kuwa nao. Tunayo shida moja Tanzania. Ukiwa kiongozi wa club au wa TFF, wakati mwingine hata wa serikali, ukitolewa katika nafasi akawekwa mtu mwingine, au ukiondoka katika nafasi akawekwa mtu mwingine, wewe unafanya nongwa. Asha hajawahi kuwa hivyo. Binafsi amenipa ushirikiano wa hali ya juu, na pengine ni mtu anayenipigia simu mara nyingi zaidi kutaka kujua habari za Simba kuliko mtu yoyote mwingine, labda kuliko mwandishi yoyote mwingine. Lakini Asha ana kitu kimoja ambacho nacho ni kikubwa, mwadilifu sana. Michango mingi ya Simba, si mambo ya bonasi, timu kusafiri mikoani, washabiki, si kuna misiba ya mwana Simba, mgonjwa, magrupu ya Simba, Asha ndo amekuwa ana collect yeye na kina Somoe. Hajawahi kupata tuhuma hata shilingi 10 kwa muda wa miaka hata 5, hata tuhuma, sio kula, kutuhumiwa tu. Mara mwisho tulikuwa tunaenda Zambia, Simba na Nkana, yeye ndio aliongoza jopo la mashabiki kwenda kule na basi la timu. Washabiki walichanga sehemu fulani na sehemu fulani tulitoa uongozi. Yote ile mpaka tunafika Zambia ananipa hesabu na risiti, maji tumenunua kiasi hiki, ubwabwa wiki hiki, kila kitu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, ni binadamu tumempoteza, lakini lazima tukubali ndio matakwa ya Mungu. Mungu akipanga lake, binadamu. Kikubwa nisichoweza kusahau ambacho dada yangu Asha amenifanyia, kikubwa ambacho siwezi kukisahau. Asha bwana hakuwahi yani hajawahi, unajua sio rahisi kwa nafasi yangu mimi kutokosana na waandishi, nyinyi mnafahamu. Wakati mwingine atakupigia simu upokei, wakati mwingine atakufanyia hivi. Asha hajawahi kukwazika katika jambo langu siku zote. Kwanza hajawahi kuniita jina langu Haji, hajawahi. Ananiita kwa jina moja tu, kaka. Kokote atakaponiita kaka, kaka. Hajawahi kuniita, sijawahi kumsikia Asha akiniita Haji au kaka Haji, ananiita kaka. Na mimi kwa maana hiyo namuita dada. Amenipa ushirikiano hivi kwamba yeye hakuwa afisa habari wa Simba. Wengine labda naona Haji kawa maarufu angetengeneza ka jealousy fulani hivi. Yeye kwake yani ndio kwanza ukitaka kugombana na Asha wewe mseme Haji vibaya. Aina ya mtu ambaye kusema kweli wa ajabu sana. Maafisa habari wengine wa zamani, huyu jamaa anajidai kwa sababu natembelea benzi ya milioni 400. Asha hana hiyo. Wallahi lazima.
Na sisi TFF kwa maana ya kwamba tumempoteza mdau mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Kwangu dada Asha, binafsi nimeanza kumjua siku nyingi toka nikiwa nacheza na yeye akiwa mwandishi wakati huo wa michezo. Alikuwa ni mmoja wa watu ambao kwa kweli alikuwa anaupenda mpira wa miguu kwa dhati kabisa, na hata baada ya kuwa nimemaliza kucheza mpira wa miguu tuliendelea kufanya kazi kwa karibu. Wakati wote alikuwa mstari wa mbele kuziunga mkono timu zetu za taifa, na hata wiki mbili zilizopita tulipokuwa Uganda ambako alikuwa amekuja kuwapa sapoti mabinti wetu wa timu ya taifa wanawake chini ya miaka 20, tulipata muda wa kuongea naye mambo mengi, na wakati wote tulipokuwa tunakutana kikubwa kwake ilikuwa ni maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo leo tumempoteza mmoja wa waandishi nguli, waandishi waandamizi ambao maisha yao ya kila siku ilikuwa ni mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa tasnia nzima ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba tumempoteza mtu ambaye alikuwa na upendo wa dhati. Mara zote ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa na amani, alikuwa anapenda kuwa karibu na watu, alikuwa anapenda kujenga urafiki na watu. Kwa hiyo niseme tu ndugu zetu, wakati tukimwombea mwenzetu aliyetangulia, kwa sababu njia ni hiyo hiyo, ametuachia funzo kubwa kwamba hakuna kitu muhimu kama mapenzi. Nashukuru sana na TFF tumetoa lambilambi kidogo, tutachangia angalau fedha ya maji kwa ajili ya msiba huu shilingi 300,000. Asanteni sana.